Jambo la pili, kamati hiyo itabaini wauzaji wote wa ardhi, wawe wenye viti wa vitongoji, wawe wenye viti wa mtaa, tutawapeleka katika vyombo vya sheria. Tutajua uliuza shilingi ngapi, mtazitema hizo hela. La tatu, nawaelekeza manispaa ya Kinondoni na hasa idara ya ardhi, mtoe elimu ya urasimishaji ieleweke vizuri. Kurasimisha maana yake ni nini? Wasitumie vibaya urasimishaji. Agizo la nne, wakandarasi wote ambao wanafanya urasimishaji eneo la Mabwepande, ambao wanakiuka urasimishaji, wakandarasi hao wafutiwe usajili wao. La tano, wenye mashamba wote, mapori wote, taasisi zote zenye maeneo ambayo hawayaendelezi, serikali inachoka kuendelea kuyalinda, muje muyaendeleze haraka. Msiwafanye wananchi waanze kuyatamani na kuifanya serikali kukaa katika migogoro muda wote. Agizo la sita, wakati kamati inafanya kazi katika hizi siku 30, usijenge bila kibali. Sisimamishi kabisa, lakini angalau uratibiwe, nataka kujenga, tuonyeshe hati yako, tuonyeshe umiliki wako, hauna mgogoro, ili uendelee. Sio kwamba uanze kujenga alafu unataka kutatua mgogoro, tunarudi tena nyuma tunakuta kuna tatizo. Muda huu wa siku 30 unapotaka kujenga Mabwepande, omba kibali cha kujenga ili tukimaliza tatizo hili tuwe tumelitatua kwa wakati mmoja.